Zaidi ya wananchi 6,000 wa kata ya Mlingano wilayani Muheza mkoani Tanga wametoa kilio chao juu ya ukosefu wa maji, ambapo wingi wa watu kuhamia maeneo hayo umesababisha miundombinu iliyopo kutotosheleza kusambaza maji maeneo yao. Wakitoa kero zao wananchi wa eneo la Kilapula mbele ya naibu waziri wa maji Mhandisi Andrew Kundo, wamesema kuwa ukosefu wa maji umekuwa ni changamoto, na hapa wanaeleza zaidi.
Mimi naitwa Lydia Halahala, natoka mtaa wa Tanga Dairy, kijiji cha Kilapula. Kero yangu kubwa kubwa ni maji. Maji inaniumiza sana. Umri kama huu, mama mtu mzima anatafuta maji. Sisi watu wa Dairy maji tunapatia Machemba, Ngomeni, na ukipata umtume bodaboda asubuhi anakuletea maji saa 6, saa 7, na ndoo moja shilingi 500. Kila wageni wakija hapa huwa binafsi najitoa, najieleza. Mkuu wa wilaya ni shahidi alivyokuja hapa, nimelia nikamwambia mkuu wa wilaya tusikilize kero yetu ya maji, tunaumia.
Hili swala la maji imekuwa ni story, lakini mimi nina maswali mawili. Moja, hivi huu mradi wa maji unaishia hapa hapa au utaenezwa vijiji vyote? Moja. Ya pili, isije ikawa kwamba hapa ndio mwisho ili watu tukadanganywa kwamba wala msio na wasiwasi maji yanaendelea, kumbe yakaishia hapa hapa. Hizi ni mbinu, maana tunajua kipindi cha uchaguzi watu wanakuwa na maneno matamu sana.
Nimechoka, nimechoka kwa haya maji. Kila kitu maji. Mimi ni mama lishe jamani, napata tabu na maji. Namuomba Mama Samia, Mungu amjalie, aendelee hivi hivi kutuondoa ndoo kwenye nini kisima, sijui kisimani. Nimeshadondosha simu yangu ile mambo ya kumulika kitochi. Yako mbali sijui, nawachungulia, anayavuta simu gwi, naipata wapi? Hamna. Lakini kwa sasa hivi nashukuru alhamdulillah kwa hiki tulichokipata. Naamini Mungu atamjalia, bado safari ni ndefu.
Nashukuru sana. Tena namshukuru Samia Suluhu Hassan kwa mambo aliyotutendea, maana tumelia sana, lakini nashukuru alhamdulillah kilio chetu kimekubalika. Na mkuu wa wilaya akaja kaona, tukamlilia we, twashukuru kapeleka pamoja na diwani wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, maana tulikuwa tunateseka kwa muda mrefu. Wewe enda kisimani, uenda tafuta maji, wakaa mpaka wachoko, ukija nyumbani wagombeshwa. Umeenda kwenye mambo yako. Lakini yote tumevumilia. Leo tunamshukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atubariki. Na yeye pia azidi kumpa uwezo na azidi kutuendeleza, kwa sababu hapa bado hatua ni ndefu. Kuna huko mbele huko bado hatujafikiwa. Kama mimi tawi langu bado halijapata maji. Mimi ni balozi shina namba A Majengo, bado sijapata maji. Kwa hiyo nalia bado. Kwa hiyo nawaomba baba, nakuomba jitihada zako yasiishie hapa, nisogezee huko ingalau kanitue ndoo, maana niko ndani ndani sana.
Pamoja ya kwamba virura vipo, lakini havitoi maji. Hata nikisema uongo wananchi watanihukumu hapa leo. Virura havitoi maji endelevu kwa sababu Kilapula kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, nikisema neno Kilapula ninataja sehemu tatu: Ngomeni na Dayari na Kilapula yote. Hicho ni kitongoji kimoja. Kwa Kilapula imebeba zaidi ya watu 4,000. Ndio maana virura viliopo hata kama vinatosha, lakini maji hakuna. Huo ndio ukweli. Kwa hivyo mimi kama diwani, kwa kushirikiana na viongozi hawa wenzangu wa serikali, tukajiongeza, tukaenda mkoani kwa TANGAUWASA. Hawa watu wa TANGAUWASA kwa sababu ni wakarimu, Mheshimiwa Naibu Waziri, wakatuletea mabomba hapa mwezi huu huu, tarehe za mwanzoni mwanzoni. Mabomba haya yalikuwa ni ya kilomita 2.5, hayatoshelezi mpaka Machemba na Dayari na Ngomeni. Na hapa mabomba tumeyaleta, badala ya sisi sasa kusifiwa, tukapewa lawama zaidi, kwa sababu sehemu kubwa haijaguswa inaotakinana maji. Kwa hivyo haya mabomba yaliyokuja, Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeshukuru kwa sababu ni kidogo, Mtume anasema waman la yashkuru kalila wala yashkuru kathira, asiyeshukuru kidogo basi kikubwa pia hatashukuru. Kwa hivyo hiyo tunashukuru, lakini bado hitaji letu liko pale pale. Kwa hiyo tunachoomba hapa sisi watu wa Tanga UWASA wametufungulia vile virura vilivyopo, ilikuwa RUWASA ndio wanavimiliki. Kwa sababu wa mzigo mkubwa uliopo na wananchi, watu wa RUWASA wamedeclare wa kusema kwamba wao wameelemewa na huu mzigo tuwape watu wa Tanga mjini ambao ni Tanga UWASA. Kwa hiyo Tanga UWASA mzigo huu wameubeba wao na wamekubaliana vizuri wote mainjinia. Sasa tunachoomba sisi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ili mimi niwe salama kwenye kura za 25, ili Mheshimiwa mbunge awe salama kwenye kura hizi za 25, na ili Mama Samia awe salama kwenye kura hizi, basi kumalizieni hili jambo. Na hili jambo kwa sababu leo umekuja, na namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, alituahidi hapa hapa kwenye huu uwanja nitawaletea mwaziri au naibu waziri. Sasa naibu waziri na waziri si wale wale.
Naye mkuu wa wilaya ya Muheza Zainab Abdalla amemwomba naibu waziri Kundo wananchi wa eneo la Kilapula kuhudumiwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA.
Yetu makubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni hayo mawili. Kwanza, hawa wenzetu wa Mlingano kata hii, eneo hili la Kilapula wahudumiwe na Tanga UWASA, kwa sababu chanzo cha kuleta maji hapa ni Pongwe. Pongwe wanahudumiwa na Tanga UWASA. Lakini la pili, booster station iko pale Ngomeni ya Tanga UWASA inayopeleka maji mjini Muheza kwenye mamlaka ya mji mdogo. Kwa huku tuna Pongwe, huku tuna booster station Ngomeni, lakini katikati hapa wananchi wangu wa Mlingano hawana maji. Mimi naamini Tanga UWASA hii kazi mnaiweza. Mheshimiwa Naibu Waziri, sema neno leo wananchi wa Kilapula wapone.
Naye naibu waziri Mhandisi Andrew Kundo amewaelekeza Tanga UWASA kuhudumia eneo la kata ya Mlingano.
Tuambizaneni, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, tuache kuleta maendeleo. Kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, tuache kuongeza mtandao wa maji. Kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, tuache kutatua changamoto zenu za maji. Tukitatua mnasema kwamba tunatafuta kura. Sasa ndugu zangu, lazima tuambizane ukweli. Ni kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan masaa 24 siku 365 inatafuta fedha ili ikatatue changamoto za wananchi wake. Haijalishi ni kipindi cha uchaguzi, tutatatua changamoto. Haijalishi ni kipindi unatafuta udiwani wewe ambaye sio diwani, sisi tutaleta maendeleo. Haijalishi wewe umeoa siku hiyo hiyo, tutakuletea maji nyumbani kwako na mwanamke aendelee kupendeza zaidi. CCM oye! Mheshimiwa DC umeomba, Mheshimiwa mbunge ameomba, Mheshimiwa diwani wetu ameomba. Tanga UWASA inahudumia kata 6 za Muheza, ambapo booster iko pale Ngomeni, lakini chanzo kipo pale Pongwe. Halafu bado hapa kunakuwa na changamoto ya maji. Chanzo kitoke mamlaka, lakini msimamizi awe RUWASA. Kunakuwa na mwingiliano ambao hauna tija kama serikali. Na kwa bahati nzuri, kama serikali hatusiti kufanya maamuzi. Nafanya maamuzi hapa. Ninawaelekeza Tanga UWASA. Narudia, ninaelekeza Tanga UWASA kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2024 mtahudumia kata hii yote kuanzia leo. Kuanzia leo. Na RUWASA kuanzia leo mnasalenda, kata hii itakuwa chini ya Tanga UWASA.